Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku nyingine tena tunakuja kuzungumzia matatizo ya mwanadamu. Mwanadamu, kuna kauli wanaisema Waswahili, ujafa ujaumbika. Na hakuna mwanadamu anaweza akaishi kwenye neema tu bila mtihani. Ukiwa na pesa ni mtihani, ukiwa maskini ni mtihani. Kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu akupe nafasi nzuri yenye uwezo wa kumjua yeye duniani, ikawa sababu ya kwenda akhera kesho kwa amani. Leo nitaligusia neno uchawi. Uchawi ni nini? Na uchawi una madhara gani katika umma? Na waliopita kabla yetu sisi uliwatesa vipi uchawi? Na bahati mbaya watu wengi sana hatujui, lakini tunataka kujua bila kujua. Na kwa kweli mimi nieleze ukweli kabisa kwamba jamii ijitahidi sana kuwa inasoma. Na kusoma sio kujua kusoma tu, hapana. Kusoma ina maana ni uwezo wa kufikiri kile unachokisoma na kukitendea haki. Na watu wengi tunaangamia sana kwa kukosa maarifa. Na Waswahili wanasema miluzi mingi umpoteza mbwa. Kwa hiyo leo nataka nizungumzie uchawi uliwatesa vipi mitume. Kwanza nitaanza kwa Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Suleiman ambaye Wakristo tunamuita Suleiman bin Daud, na Wakristo wanamuita Suleiman bin Daud, na Waislamu tunamuita hivyo hivyo Suleiman bin Daud. Ila kwa wale wanatumia lugha ya Kiingereza wanamuita Suleimani, wanamuita Solomon, lakini ni yule yule mtoto wa Nabii Daudi. Alizaliwa wapi Suleimani? Aliishi wapi? Suleimani aliishi Baitul Muqaddas, Palestine, na yeye ndo aliyejenga msikiti wa Baitul Muqaddas ulioko Palestine. Naomba unisikilize, acha na propaganda na hadithi za barabarani ukasema unajua dini. Sio kwamba mimi najua dini, hapana. Mimi sio mjuzi wa dini, wako mashekhe waliosoma dini ya Mungu, na hao ndio wanaotufundisha tuyaseme haya. Na hata Mungu amesema, enyi mlioamini mtiini Mungu na mtume wake, na wale wenye mamlaka miongoni mwenu mashekhe, ni haki tuweze kuwasikiliza, kwa sababu tunaposilimu lazima tukae chini ya mashehe. Suleimani alikuwa na uwezo wa kusikiliza lugha za viumbe wengi sana, na aliwatuma paka majini, wanadamu, ndege, wadudu chungu na kadhalika. Walimtii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Baadhi ya watu wajinga wakasema baada alivyokufa Suleimani, wakachimba shimo, wakaleta uchawi wao wote wakautupa mle, wakawa wakisema Suleimani alikuwa mchawi sana, na hawa ni Mayahudi. Baada ya kufanya hivi, habari zikazagaa kuwa Suleimani alikuwa mchawi. Sikiliza wane Mungu busara yake. Mwenyezi Mungu akaja akamjibu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutufahamisha sote, kwa sababu Qur'ani ina historia. Akatufahamisha wote ili wanadamu wajue. Akasema Mwenyezi Mungu, Suleimani hakukufuru, walikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo sifa ya kwanza Qur'ani inaripoti Suleimani hajakufuru hata siku moja. Walikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi. Nini tunasoma hapa? Tunasoma kwamba uchawi kumbe ni kazi ya shetani. Sasa baadhi ya watu wasiojua na uchawi na madhara mabaya mno, na ndio maana Mungu akasema siku ya Kiyama wachawi wote na washirikina finali jahannam, moja kwa moja wanakwenda motoni. Sasa kuna watu wengine hata uchawi hawaujui, wamebaki ni dogma, hata elimu hawana. Yaani wao kila kitu ni ushirikina, kila kitu ni ushirikina. Kuna jamaa mmoja alikuwa ananipigia simu jana hapa, anasema shekhe, mimi juzi nimechinja mnyama, nimechinja nyama nikagawia yatima, tayari watu wanasema huyo bwana mchawi. Jamani, kuchinja nako ni uchawi. Mbona watu wakienda Maka wanachinja? Mbona Wakristo Christmas ikifika wanachinja kula kitoweo? Tutofautishe uchawi na uganga. Uganga ni mtu unavyokwenda kwake anakupa miti, anakupa mti kachemshe unywe, tumbo litakwisha. Hii dawa kajifanya hivi tu, homa fulani itakwisha. Huo ni uganga. Hata katika serikali zetu, nchi zetu, kuna mganga wa mkoa, mganga mkuu wa hospitali ya Muhimbili, huyo naye ni mchawi. Tena unakuta mtu mzima kabisa na akili zake, anajiita msomi, kavaa na tai. Oh, yule mganga mchawi yule. Mwingine oh, hawezi mtu kutibu uchawi bila kuloga. Kwa hiyo mitume waliokuwa wakiwatoa watu mapepo walikuwa wanawaloga kwanza, kwa sababu Yesu aliwatoa watu mapepo. Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwatoa watu mapepo, na wao walikuwa ni wachawi. Sulemani aliwatuma mpaka majini, na yeye alikuwa mchawi. Kwa tutofautishe uchawi na tiba.
Sasa Mungu anaripoti ndani ya Qur'ani, Sulemani hakukufuru, alikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi. Kwa wachawi wote duniani wanafundishwa na mashetani. Na watu wajue, jini ni kiumbe, shetani ni tabia. Unaweza ukawa wewe una tabia ya kishetani na shetani ni wewe. Ndio ile min sharri waswasi lahnas alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nas. Ndio hao majini na wanadamu wanatia wasiwasi sana katika nafsi za wanadamu. Sasa tunakwenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad alilogwa, na aliyemloga alikuwa ni Yahudi. Huyu Yahudi alifunga mafundo 11 akayatupa kwenye kisima kirefu, akatupa mle akazika. Na wakati anafunga ile mafundo, watu wajue, jamani, unaweza ukamwomba Mungu lolote anakupa. Ukimwomba shari atakupa shari, ukimwomba kheri atakupa kheri. Huyu mchawi wakati anamloga Mtume alimuomba Mwenyezi Mungu akasema, Mwenyezi Mungu, kama Muhammad ni mtume wako, uchawi umpate. Kama sio mtume wako, uchawi huu usimpate. Mwenyezi Mungu akaipokea dua ya mchawi kumuonesha Muhammad umemloga ni mtume wangu. Sasa watu wasiofahamu mtume analogwa. Kwa mtume analogeka tu, ndio maana Mungu aliacha ili uchawi umfikie, lakini Mungu huyo huyo akaja akauondoa kuonesha kwamba Mungu yeye ndiye anayeweza. Baada ya kumloga Waislamu na msoko wa Waislamu, historia ina kisa hiki ni kirefu sana. Kinasema mtume aliugua kichwa kilimuuma sana, kiliuma sana kichwa cha mtume. Yaani kilimuuma sana kwa muda wa mwezi mzima. Mwenyezi Mungu akamletea wahi kupitia malaika wake Jibril na Mikail, wanaviona wanatuambia. Akaja akamwelekeza mtume kwa anasoma zile muadhatain. Alisoma muadhateni tu. Leo wewe unamaliza msahafu mzima kumsomea mgonjwa haponi. Ni wazi kwamba unachokisoma ukijui na unachotakiwa kukitoa mwilini kwa mwanadamu hujui, ila unajua kusoma Qur'ani tu. Sijisifu. Majigambo katika dini si kitu kizuri, kwa sababu Mungu anasema mbora mbele ya Mungu ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu, na Mungu mwenyewe ndiye anayemjua mcha Mungu ni nani. Mungu ndiye anayemjua. Lakini nachosema, unaweza ukafanya kitu hujui. Unaweza kuwa ni dereva tu, lakini sio fundi makanika. Unaweza kuwa ni dereva na ni mechanics. Gari ikiharibika unashuka, unajua hii gari imepiga hapa, imekata chuma fulani, unaingia unarekebisha, unaondoka. Lakini si kila dereva lazima awe makanika, never. Na si kila makanika lazima aweze kudrive gari kwa masafa marefu, never. Na si kila driver anaendesha Arusha tu au Dar es Salaam anaweza akatembeza gari masafa kilomita 200, 300. Hawezi. Kuna madereva wa town trip, kuna madereva wa long safari, kuna madereva wa gari ndogo, kuna driver wa semi trailer. Kwa hivi ni vitu tofauti. Kwa hiyo si kila anayejua kusoma Qur'ani anaweza kufanya tiba. Sasa tunaendelea na kisa cha Nabii Muhammad. Alipologwa Mungu akamletea muadhateni akazisoma, kul hu Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akaisoma hii aya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil nas alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas. Mtanisamee kidogo matini yangu, mimi nilizoea Mathayo, Luka, Marko, nimesilimu kwa Qur'ani nimeisoma nikiwa mtu mzima, na ndio maana wasipendi sana kusoma katika kadamnas, kwa sababu kuna vitu ndani ya Qur'ani ukikosea tu herufi ndogo umetoa kwenye maana. Lakini naomba mlichukulie hivyo na mlielewe hilo. Mtume alisoma muadhateni, qul hu Allahu ahad, sema Muhammadi, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Anajipwekesha mtume kwa Mwenyezi Mungu. Wacha wanajipwekeza kwa shetani, kwa vibengo, kwa ushirikina. Mtume anajipwekeza kwa Mwenyezi Mungu tu. Qul hu Allahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Haya ndio maneno aliyosoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule uchawi Mtume akapewa wahi, akaambiwa huko ndani ya kisima nani ataingia? Omar ibn Khattab akasema, Mtume, mimi naingia. Alivyoingia ndani ya kisima, kila akiukamata uchawi unampiga chenga. Uchawi na maarifa na wenyewe ni kilimacho, kila kishika kile kitambaa kufundwa unapiga chenga. Omar ibn Khattab alisoma aya ya Qur'ani mle. Ndio maana mtu anayejua kuisoma Qur'ani na akaijua upangilio wake namna ya kusomea mgonjwa, wallahi billahi tallahi, na hapa huwezi ukaenda kwa mtaalamu anayejua Qur'ani kuisoma kwa mfumo wa tiba za kisheria na Qur'ani ikashindwa. Mawili, yule anayesoma hajui, anajua tu kusoma, wala mpangilio wake hajui, na hajui ni jini gani nimsomee nini, huyu ni mchawi gani nimsomee nini, anasoma tu kujifurahisha. Inawezekana ni hilo. Au la pili, jambo la pili, anaisoma hata kama anajua ni muovu mno, kwa Sababu Qur'ani haiwezi kumsaidia muovu. Wala yazidi dhalimina ila khasara. Qur'ani haimzidishi mtu chochote ila ni hasara mtu kwa mtu dhalimu. Yaani hii Qur'ani haimzidishi mtu dhalimu chochote ila hasara. Haiwezekani wewe mzinifu na lalo usiku kumbatia kimada alafu unaisoma Qur'ani. Wewe mwizi alafu unaisoma Qur'ani. Wewe dhalimu, dhuluma mkubwa, unaisoma Qur'ani kusaidie. Au unayemsomea Qur'ani ni mwanamke mzinifu, kahaba changu doa, anakuja eti msomee Qur'ani ili apate wanaume wa mzini kwa wingi kwa siku. Qur'ani haipo katika kumsaidia mtu uovu. Ipo Qur'ani kwa ajili ya kumuongoa mtu na mambo mabaya. Na ndio maana Mungu anasema katika Qur'ani sura 21 aya ya 107, hatukumleta kwenu Muhammadi ila awe rehema kwa ulimwengu wote. Qur'ani sio kitabu cha maangamizi, ni Qur'ani ni kitabu cha kuja kuongoa watu wapate neema ya dunia na kesho mbele ya Mungu akapate neema. Huu ni utafiti tunaofanya sisi. Tunasilimu, lakini hatukusilimu kibubusa. Tunasilimu ili kuja kuijua haki, na haki ndio hii. Na tunakaa kwa mashehe wana vioni wakubwa walikuwa na ucha Mungu, ndio wanatuelekeza mambo haya. Na mimi naamini hivi ilivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu hakuna mtume aliyekuja kufanya uovu duniani au kuloga watu. Omar bin Khattab baada ya kutoa zile fundo 11 kwa kifungua kila baada ya fundo, mtume akawa hali yake inakwenda vizuri na akapona, akawa very strong. Huu ndio uchawi. Kwa hiyo yoyote mwenye uchawi, watu mtapata shida bure kwa ubishi na kiburi kilichojaa maongoni mwenu. Na binadamu wengi tumeishi kwa kiburi, kwa mazoea, kwa dharau na kujiona kwamba mimi, yule ataniambia nini, Mwaipopo atasema nini. Usilolijua ni usiku wa giza. Usilolijua wewe, mimi nalijua. Nisilolijua mimi, wewe unalijua. Ndivyo binadamu tunavyoishi. Kila mmoja Mungu kampa kila anachokitaka yeye Mwenyezi Mungu. Inawezekana wewe talenti yako sio dini. Talenti yako wewe ni mpira. Kuna Waislamu hata Wakristo ukimuuliza habari za dini hajui. Muulize habari za Manchester, Liverpool, utafikia yuko Uingereza. Na yuko Afrika hapa hapa. Kwa ndugu yangu unayeniangalia kwa kipindi cha television ya Sheikh Mwaipopo TV, nilikuwa nataka nizungumzie ndoto za uchawi. Uchawi unatesa, uchawi ni kitu kibaya. Kama nabii wa Mungu umemtesa uchawi. Uchawi wa Uislamu ni kitu kibaya. Wachawi ni wengi sana sasa hivi, wengi. Na kuna watu wameona ni issue kuwa na uchawi. Tena bahati mbaya sasa hivi vijana wengi ndio wachawi. Inafikia mtu wallahi bilahi. Kuna watu wengine hata ukitoa pesa kumpa pesa tu umekwisha. Hutopata tena pesa. Maisha yanakuwa mabaya sana. Yaani akikuwa mwanangu nipe hela, unatoa unampa. Ah, umekwisha baba. Umaskini umeingia katika familia yako. Na ndio maana watu wengi wanaojua mambo haya, ukienda kumuomba hela, anakuuliza una shida gani? Ah, mimi sijakula. Basi subiri. Mpe mfuko wa mchele kilo 20, mpe sukari kilo 20, mpe sembe kilo 20, mpe mafuta kilo 20. Aya, nenda bwana. Ah, siambia hii, huo ndio uwezo wetu. Hatuna zaidi hapo. Wanajua kwamba mtu fulani ukimpa hela anakuingiza katika umaskini. Na wachawi ni wabaya kuliko hata simba. Simba anamuuma mwanadamu, anamfanya kitoweo, anashiba. Mchawi ni kama nyoka. Nyoka ana roho mbaya sana, anamgonga mtu, anamtemea sumu yake, anamuua na kumla hamli. Sasa ya nini ukauwe mtu na umfanye kitoweo? Na ndivyo alivyokuwa wachawi. Mchawi anakuua, unakufa bure, anabaki tu nimemkomesha. Kwani ukimkomesha wewe ufi? Shirikina mkubwa wewe. Acha uchawi. Yahudi wewe, utakufa uende motoni. Wewe umekaa unaloga loga watu badala ya kusaidia watu na loga watu. Sasa dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili chake. Mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini na asijitokeze, ikawa anaambuliwa na maumivu tu, tafulani za kimaumbile au tafulani za kindoa au za kazini au za mwili wake, kushindwa kuelewa nini kinamsumbua. Mtu anaweza akawa na hivyo, akawa na shetani wa kichawi mwilini mwake, akawa na jini. Tunaposema jini ni kiumbe, shetani ni tabia. Dalili ya kwanza ya mtu aliyeathiriwa na mashetani hawa, dalili ya kwanza ni ya kwanza hii, naomba usikize vizuri. Shetani au uchawi, dalili zake ni hizi. Ukiwa umeathiriwa na vitu hivyo viwili, usipate shida brother, piga simu yangu iko chini ya WhatsApp, uwe popote tutakusaidia. Ukiwa Ulaya, Uarabuni, Amerika, tutakutumia tiba zetu kwa DHL. Na kama una tatizo sijui la sukari, cholesterol imejaa mwilini, sijui mara una hili, tutakutumia. Ikiwa kama unashindwa hata kufanya tendo la ndoa, tueleze. Sikiliza dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani. Na hiki kitabu ni kitabu kikubwa kabisa, kinasema Ruqya ya kisheria na tiba mjarabu.
Ni kitabu ambacho sikukiandika mimi Mwaipopo, na nukuu katika vitabu vya kitiba ya kisheria. Mwandishi ni Saidi Khamis, ambaye yeye huyu amenukuu katika kitabu ambacho kiliandikwa aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya au kadhi mkuu wa Zanzibar. Hawa ni maulama wanavyuoni wakubwa kabisa kabisa duniani. Anasema mwandishi au shekhe, dalili ya kwanza ni kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubanwa na kifua. Haya ndio maradhi aliyotabisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili ya pili ya mtu aliyeathiriwa na shetani au chawi, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa kina mama, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu za kimsingi, kushindwa mtoto kushika moto mwili hasa miguu, pamoja na ganzi na maumivu makali sana. Mguu pamoja na ganzi na maumivu makali sana yanakuwa katika maungo yako. Naomba unisikilize kwa makini klipu hii. Kama huna bando, weka bando ya kutosha upate faida. Na sikulazimishi uje kwangu nikupe huduma. Ukiona yuko shekhe karibu au tabibu yoyote anayetumia mitishamba, tiba ya kisheria sio ya kishirikina, mpigie simu akusaidie. Ukiona mimi na uwezo wa kukusaidia, nipigie nikusaidie. Nitakueleza ni gharama ngapi, wewe niambie shekhe, mimi ni hiki na hiki, nitakwambia hiyo tutakupa huduma yetu kwa gharama kadhaa. Kwa sababu isije kuonekana mimi narusha hizi klipu, kuna baadhi ya watu vichwa vyao uwezo wao kufikiri ni mdogo, mtu yeye amekufa tu kwamba hawa wanatafuta pesa hawa. Wanatafuta tu pesa hawa. Basi mwanadamu akili yake imeishia kwenye pesa. Wanataka mapesa tu hawa. Kwani wanajitangaza? Sasa wewe kwa akili yako kaka, brother, wewe unafikiri dunia leo ni kama wakati wa mtume? Hata mtume angekuwepo leo, angezungumza kwenye TV, angezungumza kwenye YouTube, angezungumza kwenye mitandao mbalimbali. Mtume angekuwepo leo, angefundisha dini ndani ya Maka, Saudi Arabia, dunia yote ingemuona mtume sallallahu alayhi wasallam. Labda hujui tu, kaa tukufundishe. Mwanzilishi wa kwanza wa television ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bingwa wa historia ambaye ni Professor Genius. Sasa labda hujui, tunaendelea. Kusikia kizunguzungu, kuumwa tumbo sana akina mama wakati wa hedhi, pamoja na kutoa damu nyingi au damu chache sana. Dalili ya saba, akina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Unakuta mtoto wa kike kila unapomwingilia anakuambia wala sijisikii, wala sijisikii, naona tu shida. Mwanaume gani? Sasa mwanamke unasema unaona shida, unafanya tendo la ndoa na mumeo. Na mwanamke mwingine anatamani kuacha, mwanaume mwingine anatamani kuachwa. Na wallahi ukiona mwanaume anaacha mwanamke, basi ujue kuoa mke alioa kulumbembe, kwa sababu mtu alioa mke mtoto wa kike. Kwanza utaachaje mke? Utaachaje mke? Tusidanganyane mashehe. Umeoa mke, tunaposema mke tujue mke ni nini. Utaachaje mke? Mwanaume utaachaje mke uliyekuwa unalala naye kitanda kimoja, anapika, anakufulia, anakuhendo, hey, my dear, hey. Utamwacha vipi mke? Ukiona umekaa na mke umemwacha, basi wallahi na hapa ni mambo mawili: wewe mwanaume ni mfedhuli, au lile mwanamke ulilooa ni kurumbembe. Sio mwanamke. Mwanamke haachiki. Angalieni wazazi wetu. Mimi mama yangu na baba yangu nimezaliwa nimewakuta wako pamoja mpaka wanazeeka, wamezikana wakiwa pamoja kwa uzee. Babangu amekufa na miaka 88. Mama yangu alhamdulillah yuko mpaka leo na ameshakuwa Muislamu na nimemsilimisha. Yupo na ni mzee sana, na inshallah Mwenyezi Mungu amuingize peponi mamangu atakifikwa na mauti. Dalili nyingine ni kukosa hamu ya tendo la ndoa. Dalili ya nane, kutembea vitu mwilini, na kwa mwilini kwako unasikia kuna vitu vinatembea. Dalili ya tisa, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo na hasira sana. Mtu anakuwa na hasira sana, yaani kidogo tu, wewe usinichezee mimi, nitakuvunja meno, mimi sichezewi. Hiyo ni dalili ya mtu aliyefanyiwa uchawi au shetani. Dalili ya 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. Dalili ya 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa. Sasa ukiona dalili hii kama niliyokuambia, nyinyi mmelogwa au mna shetani wa kijini, na ni jini mahaba ndio anachezea hivi. Kwa mtu mwenye akili timamu, utaachaje mwanamke umeoa amekuzalia mtoto? Why? Utaacha vipi mwanamke ambaye umemuoa kakuzalia watoto, na furaha ya ndoa ni watoto? Utakubalije kuachwa na mwanaume? Kwanza utaachaje mke jamani? Utaachaje mke? Mke haachwi. Mke haachwi. Na mke uliyemuoa kutokana na tabia yake, zile tabia nne alizosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sura yake, ina maana sura yake ni nzuri.
Ninayemwona mimi mzuri kwako wewe mbaya, lakini mimi ni mzuri. Kuna mwingine anapenda mwanamke modo, kuna mwingine anapenda mwanamke mnene, kuna mwingine anapenda mwanamke mbilikimo mfupi, mwingine anapenda tall, mwingine anapenda mweusi, mwingine. Sasa mimi niliyemchagua ndio mzuri, na maana ukimchagua ni mzuri, na kama unaona sio mzuri wewe ni mzinifu. Kwa hiyo haumo katika sifa zile, kwa maana lazima mzinifu hashikamani na mzinifu mwenzake. Kwa nini uache mke? Ina maana ukufuata taratibu za kuoa alizosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwanamke kwa nini uachwe? Ina maana ukufuata kuolewa na mwanaume kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke anaolewa kwa sifa nne. Sifa ya kwanza ni uzuri. Akiwa na pesa unaweza kumuoa ili mpate salama na dini ya Mungu muiendeshe. Lingine ni dini, ucha Mungu wake. Lingine generation, ukoo wake lazima uchunguze. Kuna ukoo wa wezi watupu, kuna ukoo wa wazinifu watupu, kuna ukoo wa cheza mpira tu, kuna ukoo wa dini. Lakini nyumba bora ni ya dini. Tunaendelea ndugu zanguni. Dalili ya 13, kufunga hedhi bila ya ujauzito na kutokupata ujauzito bila sababu za msingi. Dalili ya 14, kuota una ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. Dalili ya 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Dalili ya 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi. Dalili ya 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara, yani unaota unaingilia au unaingiliwa. Dalili ya 19, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Dalili ya 20, kuumwa na kuwa na hamu sana ya tendo la ndoa uwapo peke yako, lakini ukikutana na mwenzi wako tu hamu utoweka na kwa mume hupotelewa nguvu za kiume. Hapa nisimame nishereheshe. Hapa pasikilizeni. Unaweza ukawa wewe ni mzima, una hamu ya kumwingilia mkeo, unafika nyumbani, mkeo amejiandaa kwa ajili ya shughuli ya mechi, alafu wewe mwanaume anashangaa mkeo nguvu. Rrrr. Sasa kwa mtu asiyekuwa na akili anaishia, bwana niletee dawa za nguvu za kiume brother. Hakuna dawa ya nguvu za kiume, uongo. Ila kuna maradhi yanayofanya mwanaume akose nguvu za kiume. Mfano, ukiwa na kisukari, ukiwa na pressure, ukiwa na gauti, ukiwa na tezi dume, ukiwa na vidonda vya tumbo, ukiwa na mshipa wa ngiri ule wa kuvuta enia, au la mwisho ukiwa na stress, msongo wa mawazo. Jambo lile linahitaji utulivu. Ukiyatibu haya maradhi, nguvu zinakuja automatically, zinakuja tu. Sasa ama la, ukimwona mtu anakosa nguvu za kiume ujue na maradhi haya, au la, anaye shetani wa kijini ambaye ni jini mahaba, ndio huyu unatakiwa utolewe. Sasa bahati mbaya wengi hawajui, tukiwapa maelekezo watu wana majibu yao mfukoni, wamebaki ubishi. Lakini watu Ulaya huko wanatuelewa, tunatumia dawa zetu na inshallah wanapona. Wallahi wanapona watu. Watu wenye visukari, wenye cholesterol mwilini, watu wanapona. Na kama tumbo lako unashindwa kupata choo, mimi nakupa dawa ya kuflush kwanza mwili wako wote, uchafu, takataka zote, unabaki safi kabisa. Alafu natumia dawa ya nguvu za kiume. Utaona kama wewe utashindwa kufanya tendo la ndoa. Na sio dawa, tunakwenda kule kuongeza immunity ndani ya mwili wako, sio dawa ya nguvu za kiume. Ila tunaita dawa kwa sababu unakula ili upate tija. Kwa hiyo naomba watu wanielewe kwa lengo hilo. Wewe nipigie simu yangu, usiwe na wasiwasi. Kuna watu wako Ulaya, wako Amerika, wako Arabuni, wengine wako Omani. Juzi walisema shekhe, hizo dawa za pressure ungetuletea huku. Siwezi kufunga safari kwa ajili ya kuleta dawa kwa sababu sina mtu maalum ninayekuja kumhudumia. Watu wa Omani wote mnaotaka huduma, hebu tumeni pesa, mimi nitakutumia ni dawa. Na niseme tu kweli kwamba kwa dunia tulionayo matibabu ni bei ghali sana. Kuna mama mmoja akasema, oh, tusiokuwa na pesa tutakufa. Jamani, kwa nini mjikadirie kufa? Na kwa nini watu mnapenda sana kujikatia tamaa ya maisha? Hivi hata hospitali, ni nani kwenda hospitali kutibiwa bure hospitali yote ya serikali? Tunaposema dawa, dawa ni material. Sisemi kwa kuwatisha kwamba ni wafanyie watu bei ghali sana, hapana, usiogope. Mimi nipo kiimani, sipo kibiashara. Na hii ni tiba ya kiimani, sio ya kibiashara. Silipi kodi, sifanyi lolote kwa usitishike brother au sisters. Piga simu kwa WhatsApp hiyo, mimi nitakueleze kwanza matatizo yako. Na huwa sipendi mtu anapiga kuniuliza, sheikh, hivi kweli nitapona? Sheikh, hakuna tiba mtu unaweza ukamuuliza utapona kwa kisha utapona. Nafsi yako ya kwangu iko mikononi kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mwenye uwezo wa kumiliki nafsi ya mwanadamu wala kujua kesho yake au juzi yake au dakika mbili kwenda mbele, hata mimi Mwaipopo sijui. Sasa unaponiuliza kwamba Sheikh nitapona, Mimi nakuona kwamba hufai hata kuongea na mimi, ni mtu hatari kabisa wewe. Ni mtu ambaye kwa kweli, yani sijui uwezo wako kufikiri ukoje. Mimi nahitaji mtu aniambie, shekhe, mimi naumwa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naweza nikapata huduma hii, na naweza nikakwambia hicho mimi siwezi kukutibu kwa sababu mimi sio Mungu. Sitaki mambo ya usanii kwenye afya ya mwanadamu. Ninachokiweza nitakwambia hiki nakiweza, lakini kutoe hofu. Kama una kisukari, una cholesterol, una pressure, high blood pressure, una vidonda vya tumbo, brother sisters, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hebu mwamini Mwenyezi Mungu, mimi nitakutibu. Na kama unasumbuliwa na masuala ya mashetani, unashindwa kufanya tendo la ndoa, na imekuwa watu wanadanganywa kwamba wenye kibamia kidogo, jamani, kibamia kidogo ni maumbile ya watu. Kuna mtu anaumbwa na kibamia kidogo, ni sawa na nguvu. Kuna watu wana nguvu kweli kweli, ukimpiga ngumi anaweza kupigana na watu sita, mwingine na watu wawili, mwingine na mtu mmoja, na mwingine ni moga. Na ndivyo hata baadhi ya maumbile ya uume zetu. Kuna mtu ana shakla pini yake ndogo sana, na kuna mtu ana maumbile makubwa ya uume wake, na kuna mtu ana standard ya uume, na kuna mtu ni small kabisa. Hivi ndivyo ilivyo wanadamu. Na hata namna kuliendea tendo la ndoa, kuna mtu kila siku lazima afanye tendo la ndoa, na kuna wengine hawezi. Hivi ndivyo ilivyo kawaida. Kwa tusiwatishe wagonjwa wakajikuta kila maisha yake yote anaoishi yeye ni mgonjwa. Si jambo zuri kwa mtu anayejua tiba, kwa sababu tiba sio biashara, tiba ni huduma. Ni sawa na elimu sio biashara, elimu ni huduma. Kwa usifadhaike moyoni mwako, mwamini Mungu, uniamini na mimi. Usihuzunike moyoni mwako, mwamini Mungu, niamini na mimi. Hata Yesu katika Biblia amesema, ombeni kwanza ufalme wa Mungu, vingine vyote mtapewa kwa ziada. Mtalala wapi? Mtapewa kwa ziada. Mtakula wapi? Mtapewa kwa ziada. Mtavaa nini? Kwanza ufalme wa Mungu, Waislamu. Haya mengine yote ni ziada, msidanganywe. Duniani tunapita. Na mimi labda niwaambie kiashiria, kuna mtu anasema ukifanya haya, anasema unataka pesa. Shekhe, mimi sikusilimu kwa kutaka pesa. Labda niwaambie kabisa, sikusilimu kwa kutaka pesa. Kama mimi nimesilimu nipate ufalme wa Mungu, nipate pepo, sio pesa. Nilikotoka nilikuwa nina maisha. Katika Ukristo kuna pesa. Mtu akiwa mchungaji unanuka pesa. Hakuna mchungaji maskini duniani. Kama yuko nionyeshe. Mchungaji gani maskini duniani? Lakini maimamu ni maskini, walimu wa madrasa ni maskini, mashehe ni maskini. Hivi mnajifunza nini? Sasa naweza nikatoka kwenye dini ya pesa nikaja kwenye dini ya umaskini? Kwa mimi sikufuata pesa bwana, nimefuata ufalme wa Mungu, ndio ninaukimbiza mimi. Nimeutafuta ufalme wa Mungu ndio kwa imani yangu, na ninaamini hivyo na nakiri hivyo kwamba nikifanya mema nikamcha Mungu. Na usiseme umekuja kufuata ufalme wa Mungu kunafanya ufedhuli tu. Kwa sababu kusilimu sio kubadilisha jina. Unaweza ukabadilisha jina kutoka John kuja Abdallah, ukawa ni muovu kuliko hata ule John uliyemwacha kule. Inapaswa ukibadili jina na dini na tabia ibadilike. Hii ndio dini inayoendana sawa sawa na maumbile ya mwanadamu aliyotuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kaanzisha, katuletea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa dalili ni nyingi sana. Dalili ya mwisho nisome mpaka 20 ya mtu mwenye shetani na uchawi: kuyeyuka mimba na kuharibu mimba bila sababu za kimsingi, ndoto za tendo la ndoa, unaingilia za mara kwa mara, kuvurugikiwa mipango ya kuoa, hiyo tumeshaeleza. Dalili ya mwisho kabisa 21 tulizike na hiyo, kujihisi unaingiliwa sio ndotoni, live hivi hivi. Kuvurugikiwa mipango ya kuoa au kuolewa. Kila unapotaka kupanga mpango wa kuolewa unavurugika. Kila unapopanga mpango wa kuoa unavurugika. Wewe umeshaoa jini na umeolewa na jini mahaba. Mahaba ni jini mwenye wivu sana, anaweza kukuletea maradhi ya kisukari, maradhi ya aina yoyote yanayofanana na hospitali, na mpaka ukakata tamaa ya maisha, ukasema mimi nimeambiwa na daktari fulani nisubiri siku za kufa, lakini bahati mbaya kufa ufi, cha moto unakiona. Kwa hiyo mimi niwaombe sana watazamaji mlioko ndani ya nchi, hebu tupunguze kupiga simu za maswali kama Bani Israeli waliokuwa wakimhoji Musa. Mimi nimesema ninao uwezo ambao Mungu amenipa, na Mungu akitaka tukufanyie tiba wewe na ukapona. Lakini sipigi ramli, sifanyi ushirikina, wala sikufanyii uchawi wowote.
Mimi nahitaji nikuongoe, tutengeneze afya yako na maisha yako ambayo yamedhibitiwa na shetani anayekufanya wewe usipate maisha. Tutakupatia mafuta ambayo ni hatari sana, tutakupatia maji aliyotumia Ayubu, tutakupatia dawa zipo za kunywa kuflash mwili kwa kaa safi, tutakupatia dawa ya kuondoa cholesterol, tutakupatia dawa ya kukufanya ufanye tendo la ndoa baada ya kuondoa sukari yako, pressure na baadhi ya matatizo yanayopelekea wewe kuwa na sukari. Na unaponipigia simu nieleze tatizo, usiniulize hayo mafuta tapata kwa bei gani, na kata simu. Sasa siwezi kupoteza muda mimi kuongea na mtu ambaye anataka kupeleka mambo chini juu na juu chini. Nitakata tu simu, serious. Lakini nisikutishe mtu yoyote, mtoto, mwanamke, mzee, please, kama uko nje ya nchi piga simu kwa WhatsApp ili tuweze kuongea vizuri kwa muda mrefu. Kama uko ndani ya nchi piga simu kwa namba ya kawaida 0756 36 1906. Hiyo ndio namba yangu 0756 36 19 06. Narudia tena 0756 36, yani 36 19 06. Nahitaji namba kwa vizuri, kwa utaratibu kabisa, hata mtu ambaye hajui kuandika ataandika. Yani 0 7 5 6 3 6 1 9 0 6. Namba yangu iko hapo chini, Sheikh Mwaipopo. Popote duniani piga namba tukupe huduma za kiimani, uwe Muislamu uwe Mkristo. Brothers sisters, please, mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Afya ni kitu muhimu. Afya ndio inajenga maisha ya mmoja mmoja, ya familia, ya jamii na ya kundi. Mimi msimulizi wako Sheikh Mwaipopo, mhubiri wako mkongwe, niko jiji la Arusha ambalo ni Geneva ya Afrika. Tunafanya kazi ya Mungu na tunatoa huduma ya kimwili, na haya ndio mafundisho aliyokuja kufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nikutakie usiku mwema uliko, mchana mwema, familia njema, watoto wema. Mungu atujalie amani na utulivu. Yanayotokea Ukraine yasijitokee Afrika. Lakini subscribe, comment na kushare. Na kwenda kipindi cha pili utaniona nikizungumzia madhara ya vita na kushukuru Mungu kutupa neema ya kuwa sisi ni Watanzania. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bye bye.